Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Naandaliza maneno kuyaandika kwa jina la Mungu la dhati lenye baraka, la ukamilifu ambalo lisilo shaka, makusudio yangu sifa za Mtume mwema. Hali ya kuomba ni mimi niziwe baraka kwa Mola Taala ndiye nayemtaka, kwa jambo ambalo kwangu limethibitika, aloneemeshwa nalo Mtume mwema. Nasema tena kwa sifa mara ya pili, kumsifu Mola sifa ze zilizo kamili, kwani hizo sifa zake ni tasili, mtu kuzitaja hupata baraka njema. Chukueni maiki msikie beti. Hali ya kupanda kumshukuru Jalia, niko juu sana katika ngamia, namtukuza Mola wazalia, wa kwanza na wa kwanza mmoja yeye daima. Wingi wa rehema na amani zende juu yake, sahibu wa nuru Mustafa na jamaa zake, aliyesifiwa na kuwako hiyo nuru yake katika utangu na mwanzo, nuru ya haki. Hali ya kuhama nuru hiyo ya tumakarima katika mapanja ya watu walowema, kwa kila mmoja juu yake aliandama nuru ya Mtume katika vipaji vyema. Naomba kwa Mola ziwahusu hizo radhi zake, Ahlul Bait wa Mtume na jamaa zake, waliompasa Mustafa umenake, walopata haki kufuru wakaisukuma. Tena ziwane sahaba jamii yao, na waliopata wa karibu na baada yao, na wanaompenda Mtume ilo kundi lao, wakamkirimu ya Ilahi wape wema. Tena namuomba Mungu wangu kunijulisha kwa njia ya haki we nami kuonyesha, nisende upande mbaya ya Rabbi, kisha iwe njia kwangu ya Ilahi nzuri ya wema. Tena nikiingia ya Ilahi katika mabaya yote mapotofu kama zinazote njia zilizo Kosa gulangu kwenda kuingia hatua ya dhambi nisende, ya Rabbi Karima. Nakidhihirisha kisa cha maulidi, tangu mwendo wake na sifa zake Muhammadi. Kichini kishali kizuri kimepita hadi, nadhifu kazi bora imefuma vyema. Kwa hali na shani mimi wala sina hila, kuepuka maasi la kwa yake fadhila, na kufanya mema kabisa pasipo bila, msaada wake mwenyewe huyu daima. Ninukishe vema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana lizidi shia kila kinukiacho uzuri na utukufu, nazo ni rehema na salamu kwa tuma karima.
Tasoma mlango wa 5.
Anasema nasoma mlango wa 5.